Ufuatao ni mtiririko wa chanjo husika na wakati mwafaka ambao mtoto wako anatakiwa awe ameshapatiwa. Umri: kuanzia siku ile anapozaliwa anapatiwa chanjo ya BCG, yani chanjo ya kifua kikuu, sindano ya bega la kulia, na ni lazima sasa itokee kwenye bega la kulia baada ya muda. Lakini pia atapewa chanjo ya polio, matone ya mdomoni, ambayo chanjo hii ni ugonjwa wa kupooza. Lakini pia wiki ya sita, kuanzia wiki ya sita mtoto atapatiwa tena chanjo ya polio. Haya ni matone mdomoni, na kama tunavyojua chanjo hii ni inazuia magonjwa ya kupooza. Lakini katika wiki hii ya sita pia atapewa DTP, DTB, Hepatitis B. Hii ni kwa ajili ya donda koo, kifadulo, pepo punda na hepatitis B. Sindano hii ni ya paja la kushoto. Chanjo ya kwanza ya donda koo, kifadulo, pepo punda na hepatitis B, hii yote inapatikana kwa pamoja. Lakini PCV hii hapa ni sindano pia ya paja, ni chanjo ya kuzuia nimonia, ni chanjo ya kwanza ya kuzuia nimonia. Lakini pia wiki hili la sita pia mtoto atapata Rota 1. Yaani haya ni matone tu ya mdomoni, na hii ni chanjo ya kuhara, chanjo ya kwanza ya kuhara. Mtoto atakapofika wiki ya 10 atapewa pia chanjo nyingine ya polio. Hii ni matone ya mdomoni na hasa hukinga kupoza. Lakini mtoto atapewa pia chanjo ya pili ya hepatitis B, yani DTB, ambayo ni donda koo, kifadulo, pepo punda na hepatitis B. Magonjwa haya ambayo yanazuilika kwa hii chanjo. Na kama ilivyo kawaida, sindano ya paja hapa. Na chanjo sasa ya pili ya donda koo, kifadulo, pepo punda, hepatitis B kwa pamoja. Lakini wiki hili atapewa tena PCV ya pili, sindano ya paja kulia, na hii pia ni chanjo ya nimonia, manake inarudiwa kwa mara ya pili akiwa ndani ya wiki 10. Rota anapewa hii chanjo nyingine ya rota, ambayo haya pia ni matone ya mdomoni ambayo inazuia chanjo inayozuia kuhara. Hii kumbuka ni chanjo ya pili. Wiki la 14 sasa mtoto atapatiwa chanjo ya tatu ya polio. Matone haya yanakuwa ya mdomoni, tayari unakuwa unaijua vizuri. Sasa hapa mtoto pia atapata katika ndani ya wiki hili atarudiwa pia chanjo ya tatu ya DTP hepatitis B ambayo ni kwa ajili ya donda koo, kifadulo, pepo punda na hepatitis B. Na wakati huo huo inarudiwa kwa mara ya tatu PCV, sindano ambayo itachomwa katika paja, ni sindano ya nimonia ya tatu. Mtoto akifika miezi 9 atapewa chanjo ya measles MR, itakuwa ya kwanza. Sindano hii sasa ni ya bega la kushoto. Chanjo ya kwanza ya surua inatibu au inakinga dhidi ya surua. Na miezi sasa 15 atapewa ya pili, hii chanjo ya MR ya pili ambayo ni kwa ajili ya kukinga mtoto asipatwe na surua. Na hii inakuwa daima katika bega La kushoto. Basi kama umeona ni msaada sana katika kipindi, basi usisahau hapo kuniandikia, usisahau pia kucomment na kushare ili wenzako pia waweze kujifunza. Basi nikutakie kila la heri, usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe. Bye bye.